Yuko mkopeshaji mmoja alimkopesha mstaafu wetu, mama yetu aliyefanya kazi kwa miaka 40 shilingi milioni 3. Ilifika wakati wa malipo akatakiwa amlipe shilingi milioni 27. Maana yake kila milioni 1 kwa mwaka inazaa milioni 9. Lengo la mkopeshaji huyu ilikuwa amelenga kuchukua nyumba ya mama huyu. Mama huyu ni mstaafu, ni mjane, ana wajukuu zake. Sisi baada ya kupata taarifa tumefanyia kazi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kutaarifu tu kwamba uchunguzi wa leo umekamilika na jana tumefanikiwa kurejesha nyumba hiyo kwa mama huyu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya uchunguzi na tumefanikisha mpaka sasa kukusanya shilingi milioni 30 ambazo leo tutamkabidhi mama huyu. Katika hatua ya pili, yuko mstaafu mwingine ambaye yeye alikopa shilingi milioni 8 na laki 9. Ilipofika wakati wa marejesho akatakiwa na alilipa shilingi milioni 89. Hii ni sawa na riba ya shilingi milioni 80.1 sawa na asilimia 900. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya uchunguzi wetu hadi leo hii ninavyozungumza, tumefanikiwa kurejesha shilingi milioni 55 ambazo leo atarejeshewa.
Na hili jambo tumeliona alipokuja Alex mara ya kwanza kuniambia, nimeliona nikasema hili ni jambo kubwa zaidi kuliko tunavyoliona kwa juu juu. Na kumbe tumekuja kubaini kwamba kuna syndication. Syndication maana yake kuna mtandao kwenye jambo hili. Kuna mtandao wa wakopeshaji na watumishi ndani ya serikali mpaka watumishi kwenye vyombo vya usalama.